Jeshi la polisi mkoani Geita linawashikilia watoto watatu wa familia moja wakituhumiwa kumuua mama yao mzazi aliyetambulika kwa jina la Celestina Manyanza, mkazi wa kata ya Nyaruyeye mkoani Geita, mwenye umri wa miaka 70 kwa kumchoma shingoni na vitu vyenye ncha kali, wakimtuhumu kuwanyima ardhi ya kuchimba madini ya dhahabu. Kutoka mkoani Geita, Basil Elias anaripoti.
Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe ameeleza namna ukatili huo ulivyofanyika.
Celestina Manyanda mwenye miaka 70 aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali shingoni, bavuni na mgongoni na kupelekea kifo chake. Marehemu aliviziwa akiwa anatoka nje ya nyumba yake anaenda kuoga, ndipo walipofanya mauaji hayo. Eneo la tukio lilikutwa chuma kinachoitwa moko. Watuhumiwa watatu tumeshawakamata ambao ni Kayombo Honora miaka 27, mkazi wa kijiji kinaitwa Igadilo, Kayumbu Honora miaka 59, mkazi wa Shilabela, na Juma Honora miaka 62, mkazi wa kijiji cha Nyaruyeye. Hawa ni ndugu wa familia na pamoja na marehemu. Chanzo cha mauaji haya ni mgogoro wa ardhi eneo la kuchimba.
Wakati huo jeshi hilo linamtafuta Masolo Sangesange mkazi wa kata Nyangukumbi mkoani Geita kwa kumjeruhi mtoto wake wa kumzaa kwa kumkatakata na mapanga sehemu mbalimbali za mwili ikiwemo kumkata vidole vitatu vya mkono kwa panga, akimtuhumu kuuza kuku 8 wa familia.
Kiini cha mgogoro huu ni kwamba huyu kijana ni mjasiriamali mdogo mdogo. Pale kwa baba yake anafuga kuku, ana ng'ombe wawili na ana bustani. Sasa aliamua kuuza kuku wake mwenyewe, kuku 7, ili sasa auze zimsaidie hela kuendeleza hiyo bustani. Sasa mzee mtu akawa amechukia, ndio kama kumshambulia mtoto wake kwa mali ya kwake mwenyewe naye.
Kutoka hapa makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Geita, Basil Elias, ITV.